Zikaa yani za kununua stempu ni gharama kama gharama zingine za biashara. Kwa hiyo anapotengeneza mahesabu yake ya mwaka anaruhusiwa kujirejeshea kama gharama za biashara yake.
Mhm.
Kwa wazalishaji wadogo na waingizaji wa bidhaa toka nje ya nchi, mifumo yao ya uzalishaji hairuhusu ufunguaji wa mitambo maalum ya ETS.
Mm.
Kuna wale wazalishaji wadogo, kwa mfano sasa hivi labda tuchukue mfano mtu kama labda Tanza.
Mhm.
Tanza ni mzalishaji mdogo mfasha na Kilimanjaro, wao wanapatiwa vile vistika, vile vistempu, wafungue mitambo kwa sababu bado wanakuwa.
Mm.
Lakini mtu kama Kilimanjaro sasa hivi kama ukiangalia kwa mfano hapa Kilimanjaro, Dewdrop, ukiangalia hii siku za karibuni utakuta zile stamp nani, ile stamp yao ipo juu ya kifuniko, utakuta kuna alama zimeandikwa pale nyeusi pale, ile ndio stamp ambayo ndio mfungo kwa mtambo.
Mm. Ya kifuniko. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ina maana mtambo kufika nani, wanafanya uzalishaji, mtambo kufika pale unachapa yani unachapa kama vile unapiga stapler fulani hivi.
Mm. Mm.
Wale wazalishaji wakubwa, lakini wadogo bado wanaendelea kutumia mfumo fulani hivi wa zile nani stamp za karatasi ambazo zipo zinapatikana, na kama zile bidhaa ambazo zinazotoka nje unavyoziona wanatumia mfumo wao unaitwa DAS.
Mhm. Aha. Sawa. Sasa kwa nini hapo kuna swali ambao umeweza kulitengeneza. Kwa nini kuna hawa wengine ambao wanatumia stempu zile ambazo tunaona zimeandikwa katika alama nyeusi kwenye kizibo kile juu, ukiangalia hapa unaweza kuona, lakini kuna wengine wanatumia vile vikaratasi. Kwa nini?
Kama nilivyosema awali, kuna wazalishaji ambao ni wakubwa na wazalishaji ambao ni wadogo.
Mm. Mm.
Ambao wazalishaji wakubwa kama nilivyotoa mfano, mtu kama labda Kilimanjaro, huyu ni mfanyabiashara wa siku nyingi na ni mkubwa na ana uwezo kufanya installation ya ile mitambo na kuihudumia.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa wazalishaji wadogo ambao wanaibukia, huwa kuna mfumo wao tunautumia unaitwa DAS wa kuwapa hizo stamp zile za karatasi, lakini bado ni electronic stamps.
Mm. Mm. Mm.
Muda wote unaweza ukazi verify ujue kwamba uhakiki na uhalali wa hii bidhaa kwa sababu zimetengenezwa katika mfumo wa electronics.
Mm. Aha. Lakini kuna uwezekano muda wote sasa mkaweza sasa kufanya huu mfumo ambao wa hawa wawekezaji wakubwa, ama mtawalea hivyo hivyo mpaka mwisho?
Tunaamini kwamba mtu yote ana grow, anakuwa.
Ehe, ehe.
Akikua na tukiona kwamba financial yake capability inaruhusu kufanya hilo jambo, basi sisi tutamwambia afanye, si kwamba ataendelea siku zote hivi.
Sawa, nimefurahi kwamba kumbe mnajali pia wateja.
Yeah.
Sawa, sasa kuna taarifa ambayo iliweza kutolewa juu ya bei mpya za stempu za kodi. Unaweza pia kutupitisha hapa, maana msikilizaji anahitaji kufahamu kwamba bei hizo ni zipi katika vitu ambavyo umeweza kuvizungumza hapo awali.
Okay. Okay, tarehe nafikiri ilikuwa tarehe 17 Januari mwaka 2022, Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA tulitoa tangazo taarifa kwa umma kuhusu bei hizi za stempu kwa mujibu wa kanuni ya 6(2) ya kanuni ya stempu za kodi za elektroniki ya mwaka 2018.
Mm, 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 mhm, mm,
Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ana mamlaka ya kutangaza hizo bei. Kwa mfano tuna aina ya bidhaa mfano kama pombe kali, pombe kali zote.
mm,
Stempu inakaa bando 1000.
mhm,
Katika bando 1000 gharama yake ni shilingi 42,214 na senti 37.
mm,
Kwa mfano wenzetu wa Dodoma wanazalisha zabibu, mvinyo wa zabibu, naye bando lake la stempu moja ambalo linakaa stempu 1000 ni shilingi 42,214 na senti 37.
mm,
Haitofautiana sana na hizi pombe kali.
mm,
Na mvinyo wa matunda mbalimbali kwenye matunda ndani kwa asilimia 75 au zaidi, kwamba ya ili tuseme sasa tunabandika stamp hapo kwenye hiyo mvinyo wa matunda, haya matunda lazima yawe na asilimia 75 au na zaidi, yani ule mchanganyiko, ambayo ni kwa stamp 1000 zinauzwa shilingi 17,435 na senti 37.
mm, mm,
Sigara zote ni shilingi 42,214.
mm,
Na bidhaa nyingine kama za tumbaku nayo imeangukia hapo hapo kwenye 42,000.
mm,
Kwa bia, bia zinazoingizwa kutoka nje, kwa mfano kama mimi sio mnywaji sana, lakini kuna bia ambazo zinatoka nje nazo zinakuwa na stamp.
mm, mm, mm.
Zishakuwa na stamp hizo bidhaa zinazotoka nje bia zinauzwa shilingi 23,000 na shilingi 93, 23,093, ambayo hiyo bando moja naye zinakaa 1000.
Ndio. Mm.
Juisi za matunda na mboga mboga zinazozalishwa hapa nchini sasa. Kuna hizi juisi ambazo zinazalishwa hapa nchini kwa matunda ya ndani, kwa mfano kama tuchukue za Bakhresa zile zinauzwa shilingi 8,000 na shilingi 82.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia maji.